Na matokeo ya utathmini wa wanafunzi wa sekondari msingi KJSEA yatatangazwa tarehe 11 mwezi ujao, hatua itakayofuatiwa na usajili wa wanafunzi hao kwenye shule za upili. Katibu wa katika idara ya elimu msingi Julius Bitok aliyesimamia ufunguzi wa kasha la mitihani katika eneo la Kikuyu leo asubuhi, alisema barua za mwaliko kwa wanafunzi hao zitatolewa kabla ya sikukuu ya Krismasi, ambapo wanafunzi wote milioni 1.1 wanatarajiwa kujiunga na shule za upili mwezi Januari mwakani. Bitok alitoa hakikisho kwamba mpito huo utakuwa laini. Alikariri kwamba sera ya serikali kuhusu elimu bila malipo haijabadilika. Wakati huo huo, Bitok alithibitisha kwamba ni changamoto chache tu zilizonakiliwa kwenye mitihani ya kitaifa ya mwaka huu.
Our plan is that we release the results for KJSEA on the 11th, and within 1 week after that, we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas. And we expect them to report on the 12th of January. That is the plan. All our learners will continue enjoying free primary education, free day secondary education, and the policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce.